Wahouthi kutoka nchini Yemen wametangaza wamewakamata majasusi wa Mossad kutoka nchini Israel na wale wa CIA kutoka nchini Marekani. Harakati ya Ansarullah ya Yemen imeitangaza kwamba imekamata idadi kadhaa ya majasusi waliokuwa wakifanya kazi kwa maslahi ya shirika la ujasusi la Israel Mossad na shirika la ujasusi la Marekani CIA. Taarifa iliyotolewa na Ansarullah imesema vitengo vya usalama vimefanikiwa katika siku zilizopita kukamata idadi ambayo haikutajwa ya majasusi ambao walishawishiwa na kuajiriwa na jasusi anayesakwa Hamidi Hussein Fayed Majli. Taarifa hiyo imeeleza kwamba majasusi hao walipewa kazi kadhaa, hasa kufuatilia na kukusanya taarifa kuhusu wataalamu katika maabara, majukwaa, viwanda na mitambo ya kurushia makombora na ndege zisizokuwa na rubani zinazotumiwa kumshambulia adui Israel. Na vilevile taarifa hiyo imeeleza maeneo na kambi za vikosi vya majini na maghala ya silaha. Aidha, taarifa ya Wahouthi imeongeza kuwa kazi za majasusi hao pia ni pamoja na kufuatilia na kukusanya taarifa kuhusu mahala alipo kiongozi wa Ansarullah, kwa maana kiongozi wa Wahouth Abdul Malik Al-Houthi, na baadhi ya viongozi wa kisiasa, kijeshi na masuala ya usalama wa Yemen na watu mashuhuri katika masuala ya kijamii wanaopinga Israel na Marekani. Hata hivyo, Wahouthi wamesema kwamba majasusi hao pia walikuwa na kazi ya kujaribu kupenya, kuajiri na kupandikiza vibaraka katika safu za vikosi vya jeshi, ulinzi na usalama wa Yemen. Taarifa hiyo imeonya kuhusu hatari ya kufanya kazi kwa maslahi ya mashirika ya kijasusi ya Marekani na Israel, ambapo adhabu yake inakuwa ni kifo. Wananchi wa Yemen wametangaza uungaji mkono wao wa wazi kwa wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas dhidi ya utawala wa Israel tangu utawala huo ulipoanzisha mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wa Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Hata hivyo, Wahouthi wameapa kwamba watapambana hadi pale Israel itakapoondoa majeshi yake katika eneo la ukanda wa Gaza, lakini pia katika maeneo mengine, hasa katika eneo la Lebanon pamoja na Syria na hata katika maeneo mengine ya Yemen ambapo wanaendelea na urushaji wa makombora. Hata hivyo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametangaza katika siku za hivi karibuni kwamba mpango wao sasa hivi ni kupambana na waasi wa Kihouthi ambao katika kipindi cha hivi karibuni wamekuwa wakirusha makombora kila kukicha katika maeneo mbalimbali katika nchi ya Israel. Hata hivyo, makombora yao inadaiwa kwamba yameshindwa kudunguliwa na ulinzi wa anga wa taifa hilo wa Iron Dome pamoja na aina nyingine ya ulinzi pamoja na ule wa Kimarekani wa THAAD. Basi mtazamaji, na wewe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kutufuatilia wakati wote, utakuwa ukifahamu yanayojiri katika ulimwengu huu.